Kwa majina naitwa Jafari Namo. Nashukuru sana ndugu mwanahabari. Mimi katika mradi wa Mto Msimbazi ambao umepitiwa na mitaa 16 ambayo kuna Kinondoni na Ilala. Katika mradi huu ni mradi ambao tulielimishwa. Vile tulivyoelimishwa kidogo imekuwa tofauti na ilivyokuja kutufikia mradi au kuja kulipwa. Mradi awali kabisa elimu waliotugaia, walitugaia elimu ya kwamba mradi huu kwamba kuna mambo matatu wanatakiwa waamue wananchi. Jambo la kwanza kabisa ni kupisha mradi. Kupisha mradi ni nini? Kwamba mwananchi unatakiwa ubaki kwenye mradi, utapisha mradi, utagharamikiwa pesa ambazo za kupisha mradi, alafu kisha mradi ukiisha utarudi kwenye makazi yako. Katika yale majengo atakayojenga, basi na wewe utapatiwa kama ni vyumba vyako, nyumba yako, vyumba vyako sita vingapi mathalani, au vyumba viwili vitatu, umeona? Basi utapewa hilo eneo lako, utarudi kwenye eneo lako. Jambo la pili kwamba kuna malipo. Wakasema kwamba kuna malipo ambayo yatafanyika kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na zile sheria za kimataifa za World Bank, kwamba watu watakuja kufanyiwa tathmini. Wakija kufanyiwa tathmini, basi utapewa chako, utalizika, utafurahi, utaenda kuanza maisha mengine, utaenda kununua nyumba nyingine ama utaenda kujenga nyumba nyingine. Umeona eh? Hili lilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu walituambia kwamba otherwise uchague wapi unataka kwenda kuishi, chagua nyumba, utaenda kununuliwa nyumba. Tukafurahi sana wananchi katika mitaa hiyo 16 baada ya kuelimishwa hivyo. Tukasema basi wananchi watachagua. Basi ulivyopita mradi katika kufanya tathmini, kuna watu walichagua kwamba watabaki kwenye mradi, lakini watu hao waliochagua kubaki kwenye mradi sasa hivi hakuna mtu aliochagua aliobakizwa kubaki kwenye mradi. Watu wote wamewekewa malipo kwamba hao wote wanachukua fedha. Hakuna mtu aliofuatwa kuchagua kwamba wewe unatakiwa ukachague nyumba wapi. Kuna watu walichagua kwenda kuchagua nyumba, lakini watu wao pia hawapo. Umeona eh? Sasa je, kwenye hii tathmini ya fedha waliotufanyia, tathmini ya fedha, labda wameamua kutupa fedha wote tutoke, kwa sababu ule mradi ni mkubwa kwenye nchi yetu, ni mradi mkubwa kuwahi kutokea. Hakuna mradi mkubwa kama wa mradi wa Mto Msimbazi. Umeona eh? Kwa hiyo sasa zile pesa, zile tathmini walizotufanyia hazikizi sheria, hazijafuata utaratibu wa kisheria. Mtu anaweza kuwa na square mita labda 300 akawekewa square mita 200, akawekewa square mita 400, akawekewa square mita 200 au 150. Kwa hiyo utaratibu wa vipimo vya square mita umekuwa hujaenda sawa. Kwa hiyo fidia ikawa ndogo. Fidia ya square mita ya jengo 700,000 mpaka 750,000. Lakini wao hawakulipa hiyo, wamelipa 300,000. Kuna sehemu nyingine wamelipa 100,000, wengine 120,000. Kwa hiyo fidia ndio maana imekuwa finyu. Ndio maana kuna watu wamepata milioni 8, wamepata 27,000, hii 27,000 hii 1,000, 2,000 mpaka 27,000 wamepata. Kuna watu katika maeneo yao wamepata, yani kuna wengi wamepata fidia ndogo kwa ufupi. Kwa hiyo mradi umekiuka sheria. Kingine wakawa wanazungumzia kwamba hawalipi ardhi. Mara wanasema wanalipa ardhi. Umeona? Ardhi hawalipi, lakini ardhi yetu katika ile eneo la Dar es Salaam katika kata 18, Ilala ni mjini, Ilala ni eneo ambalo la Ikulu, Kinondoni ni mjini ambayo inapakana na eneo la Ikulu. Ina GN. GN inayotoa hata ukigugo katika simu zetu hizi kwamba thamani ya ardhi nchini Tanzania, utaona katika hii mitaa 16 ina thamani, ardhi yetu ina thamani. Mfano kama mtaa ninaokaa mimi, thamani yake inafika 180,000, umeelewa vizuri? Kuna 300,000, umeelewa vizuri? Alafu pia kwamba hiyo ardhi ambayo halipi na huku serikali imetoa thamani, wanaleta vigezo kwamba sijui uwe na karatasi gani, karatasi gani. Sheria za ardhi zinatutaka sisi tulipo kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi yetu, na pia kingine tulipo kwa mujibu wa sheria za World Bank walizosema kwamba mradi huu umefadhiliwa, wafate haki za binadamu kama walivyosema World Bank inafuata haki za binadamu. Umeona, italipa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, tulipo kwa mujibu wa sheria ya kimataifa. Na pia ili haya maeneo wanasema ardhi hailipwi. Kuna miradi imepita, umepita mradi wa TANROADS, mradi wa TANROADS umepita, wamelipa ardhi.
Na wamelipa majengo, wamelipa pesa nzuri tu, na sio kama majumba yalibomolewa. Majumba barabara inapopita inakata nyumba kidogo tu. Wamelipa fedha mzuri na ushahidi na vithibitisho tunavyo. Kwa hiyo wamelipa ardhi, utaratibu wote wa kisheria wamefuata. Leo wanasemaje kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anasema anatugaia asante ya ardhi milioni 4 4? Hii sio kweli, huu ni uonevu. Huenda rais haelewi nini kinaendelea, lakini hawa watu wa chini ndio wanaotufanyia ubabaifu na ubabaishaji, kwa sababu hata aliyokuja kufanya tathmini katika mradi huu, TANROADS walimkataa, alishaitia hasara serikali zaidi ya mara mbili, na ushahidi sisi tunao, ushahidi huo tunao. Sasa yule mtu aliyoitia hasara serikali kaja tena kupewa tenda ya kuja kutufanyia tathmini nyumba zetu katika mradi mkubwa kama huu wa serikali. Walikuwa wafahamu mtu yule kwamba ni mharibifu na ameitia hasara serikali. Kwa hiyo vitu hivi hatuna imani kama serikali kuu haijui. Serikali kuu inatambua, serikali kuu inafahamu, umeona kwamba wanatakiwa watufanyie nini katika maeneo haya. Alau kuna watu wamekubali kwa sababu kwanza wengine wamekubali kwa vitisho, umeona, wanaogopa kwamba wanapokaa kwamba wameambiwa mkifa shauri zenu, mafuriko sijui nini, mmefanya hivi sijui vipi. Si mafuriko tushazoea, mafuriko yako Masaki, yako Oysterbay, yako Upanga, miji kibao yako mafuriko. Ulaya tunaona Florida wapi, umeona, tunaona Israeli imetokea nani mafuriko hapa, nchi nyingi tu, hata jirani yetu hapo nani Libya zimetokea mafuriko. Kwa hiyo mafuriko ni wajibu katika taifa kutokea, ila serikali ni wajibu wao kusaidia raia wao waliokuwa wanyonge. Sasa imetokea bahati kwamba mradi huu umetupitia, wanataka kuboresha mradi mto Msimbazi, fedha ipo, mabilioni ya fedha yametoka, watu wafate sheria, wafanye malipo kwa mujibu wa sheria zile walizokuwa wamezitamka, lakini hawajafuata. Wanatuletea ubabaifu, wanatutoa, wanatuambia eneo hatarishi, lakini sheria inasema eneo linalopitiwa na mradi sio eneo hatarishi. Hivi vitu viko wazi na tunavijua. Kama sisi hatujui wakazi wa maeneo hayo mitaa 16, tuna ndugu zetu wako huko huko wanafanya kazi, kuna jamaa zetu, lakini tunawauliza. Hata kama sio jamaa zetu, watu wanaofanya kazi serikalini wana sheria nani, tunawauliza, wanatuambia hiki kiko hivi, kiko hivi, sisi fanyeni hivi, semeni hivi, umeona? Na hivi vitu viko wazi, hivi ardhi mnatakiwa mlipwe. Kwa hii hapa inaonyesha kila kitu kiko wazi. Sasa tuna imani, ndio maana tunaweka kilio chetu kwa Mama Samia, umeona, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna imani naye, umeona, na tunampenda sana, lakini kwa kitu tunachofanyiwa ni kutugombanisha na serikali yetu na rais wetu kipindi hichi tunachoelekea mbele cha uchaguzi. Hii sio haki, tunadhulumiwa kwenye mradi wa mto Msimbazi, kwa sababu kuna miradi tunaiona nchini kwetu polini huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam watu wanalipwa vizuri. Tanga hapo juzi kati wamelipwa vizuri, umeona, wamejengewa nyumba, wanakabidhiwa nyumba kwenye TV tunaona wamelipwa vizuri tu, umeona. Kuna miradi mingi Wamasai kule wamepambana, walikuwa na viwanja tu, walikuwa na mapoli tu, na mapoli wamevamia wale, hawana muda mrefu kama si watu wa Kigogo. Watu wa Kigogo wamefika muda mrefu, hiyo miaka 69, miaka 78. Mimi baba yangu amepigana vita ya Uganda, umeona, 78 79, babangu mimi amepigana vita ya Uganda, alikuwepo hapo, amefika katika maeneo hayo. Hasa hawa wanasema maeneo hatarishi wapi? Lakini hakuna eneo sehemu ambayo serikali katika kipengele chochote inaonyesha kwamba eneo la Kigogo au katika ule mitaa 16 haya maeneo ni hatarishi, haya maeneo ni ya kimkakati, haya maeneo ni ya kimkakati ambayo ya kuwekea miradi kama hivi. Imekuja bahati kama hii, hatupingi mradi, si tunapenda nchi yetu iwe kama Ulaya, tunafurahia sana, lakini kwa uonevu kama huu ndo tunakataa fidia. Hatujasaini, umeona, hatujasaini, tupo tusio saini, tunagomea na wametuambia watatusikiliza, tunawangoja tena waje kutusikiliza, lakini tunachotaka sisi kilio chetu watulipe kwa mujibu wa sheria, ardhi watulipe kwa mujibu wa sheria, sio asante ya rais. Hatuwezi tukalipwa kwa asante sisi, umeona, sisi ni Watanzania halali na tulipo kwa mujibu wa sheria. Kwani rais yeye haelewi sheria mpaka atuambie sisi watuambie wao sisi rais kakupeni asante hii? Sasa wenda rais mwenyewe tunamhitaji katika hayo maeneo, tuje tufanye naye mkutano, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia, ili aje atuambie tumekupeni asante. Bora atuambie haya maeneo tutoe bure kuliko kutuletea uonevu kama huu. Lakini tuna imani Mama Samia hajasema kwamba ametupa asante, tunakataa kwa sababu sheria ziko wazi, kila kitu kiko wazi, umeona. Kwa hiyo wanamsingizia rais ama wanamuongopea rais.
Tuna imani hiyo kwa sababu mradi huu upo wazi, kuanzia malipo, kila kitu kiko wazi, kila kitu kinaonyesha. Kwa hiyo mimi ndugu mwandishi, nina mengi sana, lakini tuna nyaraka nyingi za uthibitisho wa kuthibitisha mradi huu. Watu wamepunjwa, watu wameonewa, sheria haijafuatwa na miradi imepita katika maeneo hayo, watu wamelipwa ardhi kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila kitu kipo sawa na vithibitisho tunavyo, umeona, na vithibitisho kwamba huyu alotufanyia mradi huu Alec hawa, umeona, hawa huyu alishaharibu, ameharibu TANROADS, ndio maana kila sehemu analeta vurugu. Na kwa nini wamtumie mtu mbovu? Ameitia hasara serikali, anakuja. Hii ni faida kwa nani? Taifa haliwezi kuendelea, taifa haliwezi kusonga mbele. Kwa hiyo mimi ni kushukuru sana mwandishi wa habari. Haya ndo malalamiko yetu, kilio chetu kikubwa. Kwanza tunamhitaji rais aje kutusikiliza, ikiwezekana tuje tumwambie, tupewe maiki, turuhusiwe, sababu alishakuja waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa alikuja pale akataka kuongea na sisi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaziwia, akutaka maswali wala majibu mkuu wa mkoa. Kwa hiyo waziri hatukuweza kumuuliza chochote wala kuongea naye chochote, lakini tulikuwa tunatamani tumwambie, tumueleweshe na tumuonyeshe ushahidi kwamba haya maeneo sio hatarishi, hichi sio hichi, unadanganywa. Umeona? Kwa hiyo hizi huku chini, watendaji wa chini wa Afrika haswa Tanzania, kuna watu watendaji wa serikali wanaiharibia sana serikali kuu, wanafanya vitu vya ovyo ovyo vingi, umeona, ambapo wanafanya watu kama hawajui, wanatufanya kama ng'ombe, wanatufanya kama mbuzi, wakati tunatambua hizi zama sio zama zile za Nyerere. Hizi zama tunatambua, tunajua kila kitu. Kwa hiyo ombi letu kubwa, serikali tunaiomba sana, serikali yetu sikivu, serikali yetu inaelewa. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mradi wa mto Msimbazi kuna ubadhirifu mkubwa sana, waweke wachunguzi, walete TAKUKURU, tutawasaidia kwa ushahidi. Tuna kamati maalum, kamati yetu sisi inakutana kila Jumamosi katika eneo la shule ya Rutiinda. Tuna uongozi ambao una kamati wa malalamiko, inaitwa kamati ya malalamiko wa mradi wa mto Msimbazi. Tushakwenda World Bank, World Bank wanatutambua na tuna barua zao wanatujibu. Tumeshaenda ofisi, baadhi ya ofisi za serikali, tuna barua zao wametujibu, lakini wanavyotujibu wanatusikia wao kwamba hakuna topu tena wa kumfikia sisi. Wanataka jambo mpaka limfikie rais, lakini sisi tunapambaza kilio chetu kifike kwa rais, kwa sababu washazoea viongozi wa Afrika hawawezi kufanya vizuri bila ya rais kuja kusimamia lile jambo. Wameteuliwa lakini hawafanyi vizuri mpaka rais aseme, awakalikie, awafukuze kwenye mavyeo vyao, ndo utakuta kuna mwingine huko ndo anastuka anafanya. Lakini sisi tunaomba sana Mheshimiwa Rais ili jambo alisikie, alielewe, kwa sababu ni raia wake wa nchi yake wa Tanzania. Kilio chetu uangaliwe upya mradi, ukiwezekana tathmini zifanyike upya, lakini kama haiwezekani, kama watu wengine wamesema wamesaini, sisi tuliobakia, kwa sababu hatujakubaliana na hichi kitu, tuje tuchunguzwe, tuangalie malalamiko yetu yako wapi na kilio chetu kiko wapi. Na kilio chetu hichi sio kwa sisi kwamba tumepinga, lakini hata na wenzetu tunawatetea. Ikigundulika kwamba kweli hawa watu wametufanyia ubadhirifu, umeona, basi wale wenzetu pia waongezwe wale waliokubali, kwa sababu walikuwa na moyo na uoga wengine, umeona, wanasema hatuwezi tukashindana na serikali. Hata sisi hatushindani na serikali, sisi tunaihimiza serikali itambue haki za binadamu, itambue raia wao, ithamini raia wao na iweze kutusaidia raia wao, sio kutukandamiza na sio kutunyonya. Asante sana ndugu mwandishi, mimi nadhani kwa leo niishie hapa, lakini kilio chetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamhitaji rais katika mradi wa mto Msimbazi aje kuongea na wananchi, tunaamnaye, tuje tumwambie kitu kilichokuwepo katika mradi wa mto Msimbazi. Kuna kundi la watu ambalo linatufanyia uhuni, tuna imani hiyo. Serikali kuu haiwezi kutufanyia uhuni, lakini kuna watu wanatuletea ubadhirifu, fidia ndogo sana. Huwezi kutoka hapo. Ukitoka Dar es Salaam unaenda kuishi wapi? Unaenda kufa polini huko, utakuwa unaenda kufa tu. Lakini si tunahitaji tutoke tukanunue nyumba nyingine, tulipwe tukanunue majumba, sio tukajenge. Hizi zama sio za kujenga. Lipwa pesa sehemu kwenye mradi, nenda kanunue nyumba, ndo tunachohitaji hicho. Asante sana mwandishi.